Tuelekee kaunti nambari 8 ambapo kampeni ya uhamasisho wa kukomesha ukeketaji imeanza huko Wajir katika juhudi za kupambana na viwango vya juu vya visa hivyo katika sehemu hiyo. Shirika lisilo la serikali limeongoza msafara huo uliokuwa na pikipiki na magari yenye vipaza sauti ukieneza ujumbe wa komesha FGM sasa moja kwa moja kwa wakazi wa Wajir.
Ma maqlaysin? Bilcaantaa si fiican may maqlaysin hadalkaas? Haye gabdhihii haddii laga.
20 ruux bisaan meeshaan aan la kulmiyo aan kasoo qaata. Soo tafadhali wiilkan aan xilkaas saar.
The essence of making awareness is FGM is common among the Somali community. They do the severe form of FGM, which is very serious and is affecting the health of women. At a tender age, the girl's health is affected.
So the caravan is really helpful in which we engage the community in different ways of messaging. We have the banners in spreading the communication on Komesha FGM Sasa. We talk to the community. We have a dialogue with them. We engage the women, the men, religious leaders, the youth, all in getting their views on what they think about FGM and what can be done as the next step for Wajir County.
Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo wanaharakati wa haki za binadamu.